Habari mpenzi mtazamaji wa PHD Online TV. Waziri Bashungwa akasirishwa na ucheleweshwaji wa mradi wa VETA Karagwe unaotekelezwa chini ya wakala wa majengo Tanzania TBA, ahaidi kutoa mwarobaini wa tatizo hilo.
Saini mikataba ya miradi ya maji. Hapa Karagwe tuna mradi wa bilioni 70 kwa ajili ya kutekeleza mradi wa maji. Unahitaji ujuzi wa vijana hawa wakapate ajira kwenye miradi mikubwa kama hiyo. Lakini nyinyi hapa bado mnaendelea kutuchelewesha. Haikubaliki. Nimekuja kujua kwa nini mnatuchelewesha. Hiyo ndiyo sababu ya ziara yangu. Ukiangalia kwenye mkataba, mradi huu umeanza miaka mingi na utakiwa Oktoba 2018 muwe mmekabidhi TBA, muwe mmekabidhi chuo cha VETA kianze kutoa huduma. Lakini toka Oktoba 2018 sasa hivi ni Juni 2022 bado tuko kwenye huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Sasa ziara yangu nataka nikomeshe hii hali. Kuna hali ya uzembe ndani yake, upande wa TBA lakini upande wa VETA. Kila upande ukiangalia kuna hali ya uzembe. Sasa waheshimiwa mawaziri wenzangu wako Dodoma. Nitamwomba Mheshimiwa Waziri kakaangu Profesa Adolf Mkenda tumuite mkuu wa chuo wa VETA, lakini nitamwomba pia kakaangu Profesa Mbarawa tumuite mkurugenzi wa TBA tukae Dodoma ili tuweze kupata mwarobaini wa kukwamishana huko. Baada pamoja na kukabidhi chuo hiki Oktoba 2018, jambo ambalo halikufanikiwa. Ukiangalia mchakato wa kuanzia kipindi hicho mpaka sasa hivi, yani hamna mwenye haraka, hamna mwenye kuelewa kwamba chuo hiki kikichelewa, hata miradi ambayo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia anatupatia, vijana ambao walitakiwa wao wameshafuzu kwenye hiki chuo wawe na ufundi. Kwa mfano hizi bilioni 70 ambazo zinakuja ndani ya wilaya Karagwe, nilikuwa naangalia hapa vijana hapa, kichuo kinaweza kikawapa ujuzi mzuri wa mambo ya uchomeaji na ufungaji wa vyuma. Miradi ya maji si ni kufunga mabomba ya vyuma na nini, kujenga matenki. Kwa awe ni fundi washi, fundi ujenzi, fundi mabomba, zote ni fursa ambazo zingekuwa zinapatikana hapa kwa kujifunza kwenye madarasa ya kisasa na vifaa vya kisasa. Lakini kuchelewa kwa kukamilika kwa majengo haya ina maana hata vifaa ambavyo tayari serikali ilishanunua haviwezi kufungwa kwa sababu ujenzi haujakamilika. Hili halikubaliki. Kuchelewa kukamilisha kwa chuo, ile mitambo haiwezi kufungwa, lakini hata wanafunzi wanapokelewa kwa uchache, na wakati chuo kikamilika kinaweza kikapokea wanachuo wengi. Hata majirani zetu upande wa Kyerwa, mmeona Mheshimiwa mbunge pacha wangu Innocent Bilakwate kwenye mkutano wa Mheshimiwa Rais anaomba wajengewe VETA Kyerwa. Lakini chuo hiki ingekuwa kinafanya kazi, hata majirani zetu wangekuwa wanakuja wanajifunza hapa, wakati serikali inatafuta fedha kwenda kuwajengea chuo kama hiki kule Kyerwa. Sisi ambapo tuna miti mingi hamna wajenzi, haikubaliki. Kwa hiyo ndugu yangu Pasco, hata wewe kaa mguu sawa. Unafanya kazi nzuri, lakini muondokane na kufanya kazi kwa mazoea. Tumeelewana? Fedha nyingi zimekuja hapa. Lazima mbadilike, simamia vizuri chuo. Haya mambo mengine changamoto naenda nazo Dodoma, nitakaa na mawaziri wenzangu na hawa wakurugenzi watendaji wa taasisi mbili tutawaita Dodoma tukae nao. Tumeelewana? Nilikuwa naangalia hapa kwenye risala uliyosoma. Novemba 21 Mheshimiwa Naibu Waziri alikuja hapa akatoa maelekezo. Lakini mngekuwa mnajua uharaka wa jambo, wewe angalia toka Novemba 2021 mpaka Aprili 2022. Yaani bado maelekezo ya naibu waziri yamekuja kutekelezwa Aprili 2022 toka Novemba 2021. Kuna shida, kuna hali ya uzembe. Serikali ya awamu ya sita hatuvumilii wazembe wa kukwamisha kupeleka huduma kwa wananchi. Kwa hiyo ndugu zangu, Haya ninaenda nayo. Nimekuja na mimi nilikuwa najiuliza kuna nini, mbona hiki chuo muda mrefu tunataka kitoe huduma kinachelewa? Kuna nini? Kumbe ni haya mambo ya uzembe uzembe, mambo ya kuhujumiana.
Meneja wa TBA Salum Chanzi aeleza kwa uchungu mbele ya Waziri Bashungwa, alalamikia ucheleweshwaji wa malipo.
Wakala wa majengo kwa kutumia wataalamu wake ilipanga vizuri na tukaanza kujenga. Kumekuwa na upungufu wa michoro mbalimbali. Wakala wa majengo imejitahidi kwa sababu nao ni agency ya serikali pia ni consultant, tumesaidia kuiweka ikae sawa. Lakini pia kuna vitu viwili tu mimi nataka kuvizungumza. Uwepo wa malipo ambayo yana uchelewaji wa malipo, na malipo haya mara nyingi yanakuwa yanalipwa kwa matukio. Anakuja waziri mkuu ndio tunapewa certificate yetu. Anakuja waziri wa elimu ndio certificate. Kwa kiasi fulani inatuwekea katika mazingira magumu kama sisi ni taasisi pia ya serikali, si kwamba tunafanya kama watu binafsi ambao tunaweza tukakopa sehemu yoyote ya kibenki kwa njia rahisi. Hili nalo underpayment, tumelipwa certificate ya 10, ilitakiwa milioni 237, tumepewa milioni 147. Milioni 94 hazijalipwa. Wameomba control number juzi hapa, tumewapa mpaka leo haijalipwa. Humu kuna kazi za nyongeza nyingi tumezifanya, hizi tray za kushonea hazikuwepo. Tumetoa hela yetu, tumeingiza. TBA imeinject karibuni 400 million. Tumeingiza humu. Na tumeweka priority baada ya kuona tendency ni hiyo, tukaanza kufanya walau tufanye haya majengo 10. Definition ya hii chuo iwepo. Na ndio hii tumeifanya, walau chuo sasa kipo na maana kuna wanafunzi. Timeline ukaona kuna muda kama mwaka au miaka miwili imepotea, watu wanachelewa kuamua. Leo hii hapa sasa hela hiyo ambayo hiyo 94 jumlisha 366 tumesha offer saizi iko kwa mshauri. Tunawajia karibu milioni 460. Sasa sisi kama taasisi ya serikali ambao tunalaumiwa wanataka kuvunja ndio mkataba, hatukatai kwa sababu kuna kikao ambacho cha wakubwa wangu kitakaliwa. Mimi sina la kusema, niko tayari kutii, lakini nataka kueleza maamuzi pia yamechelewa. Leo hii approval imechukua mwaka mzima ya masuala ya umeme ambao sisi tumeinject hela yetu mwaka mzima, imekuwa approved mwezi March, lakini sisi kazi tushazifanya ili mradi watoto katika ule muda waliosema waingie waweze kuingia.
Usisahau kulike, kushare, kucomment lakini pia kusubscribe chaneli yetu YouTube PHD Online TV. Asante.